Ni Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, leo tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Jina langu ni Alex Malanga. Tunaanza na gazeti la Thecitizen na Rosemary Mirondo ambaye ni mmoja wa waandishi wa gazeti hili atatupa dondoo ya kile kilichojiri katika gazeti la Thecitizen kwa leo.
Asante Alex. Habari kubwa katika gazeti la Thecitizen ni ile ya Marekani kuiondoa Tanzania katika nchi zilizokuwa zinanufaika na soko la AGOA, jambo ambalo limeibua maswali mengi. Ili kujua zaidi, pata nakala yako Thecitizen. Katika habari ya pili, gazeti la Thecitizen, askari polisi wawili jana walijeruhiwa tena huko Kibiti. Katika michezo, Yanga wameshindwa kuafikiana na Niyonzima, hivyo anakwenda wapi? Pata nakala yako ya Thecitizen.
Baada ya kuangazia gazeti la Thecitizen, na sasa niko na Saidi Pendeza ambaye ni msanifu wa gazeti la Mwanaspoti ambaye anatupasha kile kilichojiri katika gazeti hili.
Ya, asante sana Alex. Katika gazeti letu la Mwanaspoti hii leo kubwa ni usajili wa Simba wa Haruna Niyonzima. Je, unajua kitu gani ambacho Niyonzima atakileta katika kikosi hicho cha Simba? Basi ukipata nakala yako utajua kitu gani Simba msimu ujao utafanya kwa kutumia huduma ya Haruna Niyonzima. Pia Yanga amezungumza kitu kuhusu Haruna Niyonzima. Je, ni kitu gani walichokisema? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana hicho kitu ambacho wamekisema. Uchaguzi TFF unaendelea, Malinzi atikiswa. Je, ametikiswa na nini? Basi pata nakala yako utakutana hiyo habari ya. Katika habari za upande wa habari za kimataifa, Liverpool wanakaribia kukamilisha usajili wa Mohamed Salah. Je, na kwa ada ambayo inaweka rekodi katika timu hiyo, je, Salah ataleta kitu gani katika kikosi cha Liverpool? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Tuna habari nyingine pia, kuna siku 16 zimebaki za maagizo ya Jose Mourinho katika wachezaji wake wote anaowataka. Je, ni wachezaji gani na amesema mpaka lini wao wamesajiliwa? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Nashukuru.
Baada ya kusikiliza kilichojiri katika gazeti la Mwanaspoti, na sasa tumsikilize wa gazeti la Mwananchi.
Asante sana Alex. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi leo tunazo habari mbalimbali, lakini habari kubwa iliyopewa uzito ni kamishina wa Tume ya Dawa za Kulevya Sianga ameeleza jinsi ambavyo washtakiwa wa dawa za kulevya wanavyofanya matanuzi ndani ya magereza. Na habari ya pili ni kuhusu bajeti. Baada ya bajeti ya serikali kupitishwa 2017-18, tulisikia spika amesema kwamba wabunge ambao wameonyesha kuipinga bajeti ile wasipelekewe fedha majimboni kwao, lakini wachambuzi wa uchumi wamekosoa kauli hiyo. Habari ya tatu iliyopewa uzito ni kuhusu chama cha wananchi CUF ambacho kimekuwa na mgogoro kwa muda mrefu, na sasa wakala wa usajili Rita ameitambua rasmi bodi ya udhamini ya upande wa Profesa Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Na kwa upande wa michezo, aliyekuwa kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima amejitoa katika klabu hiyo na sasa huenda akachukuliwa na klabu ya upinzani, inaweza ikawa Simba au Azam au kokote, japo hajaonyesha dhamira ya kwenda popote, lakini huenda akachukuliwa na vilabu hivyo kwa sababu ya uwezo wake anapokuwa uwanjani, na amekuwa akiwaniwa na timu mbalimbali na hasa zenye uwezo kifedha.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Magazetini. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.